Suluhisho la uelewa na ufahamu wetu wanadamu ni mwongozo wa dini yetu. Tujifunze na tupate mazingatio kupitia kipindi cha kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambapo tutajifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Ni kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yenu pendwa kabisa AlFatah TV Online. Kama kawaida kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kipindi hewani kila siku ya Ijumaa saa 4 asubuhi hapa hapa. Utayajua mengi yanayohusu ofisi ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kipindi hewani ni taratibu za talaka. Naye hapa Sheikh wangu, mwalimu wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu, mwenzangu, muhitimu mwenzangu Sheikh Ali bin Abdurrahman Al-Hilali ni afisa wa fatwa na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mie mtangazaji wako sio kanisahau ni Sheikh Hamisi bin Shaban. Kama kawaida tunaendelea na taratibu zetu zile zile zinazohusu talaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh Ali.
Salam Sheikh Hamis, ahlan wa sahlan.
Mashaallah, vipi hali yako bwana? Inshallah mzima, akhbari zaidi.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Inshallah Mwalimu Ali itabidi univumilie mimi pamoja na watizamaji wetu. Mambo yetu ndio hayo hayo bwana ya talaka. Sababu ndo kila kukicha migogoro, simtaki namtaka na mambo mengine.
inshallah khair, Allah tuwafikishe.
Swali langu Mwalimu Ali, utatuzi wa migogoro na utoaji wa fatwa katika haya masuala ya talaka, umenasihi sana watu warejeshe ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na kuwa fatwa za mitaani mara nyingi zinakuwa na changamoto zake. Huyu mke kamuuliza yule kapewa jawabu hiyo ni talaka, mume kauliza huyu kapewa jawabu kuwa si talaka. Sasa wapi pa kuelekea? Umetuelekeza ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Swali, hizi fatwa au namna gani au vipi au njia gani ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar hususan kitengo cha fatwa na utatuzi wa migogoro na utafiti, vipi kinaweza kutatua na kutoa fatwa katika masuala ya talaka kama hivi, katika tofauti kama hizi? Mke anasema mimi nimeambiwa tayari talaka ishapita, mume anasema mimi nimemuuliza shekhe alimu mkubwa kanambia hiyo sio talaka. Nyinyi ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ni zipi taratibu zenu katika utoaji wa fatwa na utatuzi wa migogoro?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sheikh Hamis, nakushukuru. Ofisi inapopokea kadhia, mtu kaja na jambo lake pale linamtatiza la swala la ndoa au talaka, ofisi kwanza inachokifanya ni kufanya wito kwa wale wahusika wakuu.
Naam.
Kwa hiyo ataitwa mume kama kaja mke, na kama kaja mume ataitwa mke, na kadhalika. Mwanamke atatakiwa walii wake pale, kwa sababu walii anapaswa kujua kinachoendelea kwa binti yake. Kadhalika mwanamume tutamhitaji pia mtu wake.
Okay, samahani, unaweza ukaturejeshea tena kidogo Sheikh Ali au wahusika?
Kwa pamoja ni mume, mke, walii na jamaa wa mume. Aghlabu wanakuwa watu wanne.
Wali ambaye wali ndio vipi watazamaji wapate?
Walii ni yule mtu ambaye anaweza kumuozesha mtoto wa kike. Inategemea na daraja, anakuwa baba, anakuwa babu, anakuwa kaka, anaweza akawa ami, anaweza akawa mtoto wa ami, na inavyoendelea.
Okay. Hapo hapo Mwalimu Ali, hawa watu uliowataja ambao jumla watakuwa ni watu wanne, lazima wahudhurie.
Ni lazima wahudhurie, ni lazima wahudhurie, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani
Sasa jambo limetokezea baina mimi na mke wangu. Kabla hujanisomea Sheikh Ali, jambo limetokezea mimi na mke wangu, ndo tumekuja mimi na yeye tuulize, tupeni fatwa tuondoke.
ndio
Ndo lazima mke aje na babake na mimi nije na babu yangu na mjomba wangu, sisi wawili tushatosha, mtupe fatwa, tutatafuta fatwa tuondoke.
na inawezekana mara nyingine huko ambako wewe unakukwepa huko ndo waliko kukimbia wao.
Da.
Inawezekana washakimbia wazee wao, washaona kule kwao moto unawaka. Kwa hiyo tunataka tujihalalishie hivi, tutumie jina la ofisi ya Mufti.
Vijana wanasema kichakaa.
Ewa, kwa hiyo ofisi ya Mufti bwana imetuambia hivi, nyewe wazee mtasemaje? Na zinatokea mara nyingine shekhe akijisahau au pengine watu wanakwenda wanadanganya, tumeenda ofisi ya Mufti tumeambiwa hivi, kumbe ofisi ya Mufti hajibiwi mtu na mkewe. Kwa hiyo mzee anatoka na hasira huko, anakuja, mimi hapa nimesikia mwanangu kapewa jawabu hii, mimi nataka nijue sasa imekuwaje. Ndio maana ofisi ikasema kwamba aje na baba yake aje na mtu wake huyu mume.
Okay, jumla watu wanne.
Na hii Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amesema, in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma.
Naam. Wa hakaman min ahliha yuwafiqillahu bainahum.
Kwa katika sulhu, katika migogoro, si wanandoa tu peke yao wanahitajika.
Hebu tutafsirie hapa kidogo Sheikh Ali.
Ikiwa mnayakini kwa wanandoa kwamba kumetokezea ugomvi baina yao, matatizo baina yao, basi tafuteni mtu anayefahamu masuala ya ndoa kwenye familia ya mwanamke na kwenye familia ya mwanamme, halafu waekeni pamoja.
Naam. Naam. Ya mwanamume. Kwa maana yake ofisi ya Mufti hili jambo hawajalizua.
Hawajalizua.
Mashaallah, mashaallah.
Na hapa ujue ni kwamba hawa watu ambao wanahudhurishwa pale wanandoa, inawezekana wao wakawa wanatakana sana, mfano wanapendana, wanatakana, na ndo pengine ndo maana wamekwepa huko, wazee wanaona hii ndoa haifai tena, hatuitaki, au pengine mgogoro wa talaka wanaiona ishakwisha.
Naam.
Wazee wakiitwa pale wanakuwa wanaulizwa, kwani nyinyi wazee hii ndoa mnaionaje? Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwezi kuyapata kwa wanandoa, unayapata kwa wale hawa bwana wana hivi, wanalewa, hawa hawezi kwenda Entebbe, hawa wana kadha, hawa wana kadha, hawa bana shekhe hawafai tena kwa kwenye ndoa.
Okay. Da.
Hizo talaka zishatolewa zinafika 100. Hapa wanakudanganyeni tu,
Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Al Fatah TV Online, kama unavyoona, ukitaka kwenda ofisi ya Mufti shoti uhakikishe Hamadi Kibindoni. Hamadi Kibindoni, kama ni mama, kama ni mke, basi walii wako wawepo. Kama we ni mume, basi uende na jamaa yako. Inajuzu kumchukua mtu barabarani tu mkaja naye?
huwezi kumburura mtu tu, aliyemo hatoki na aliyekuwa hayumo haingii.
Mwalimu Ali bwana, mimi hapo unanifanya niulize maswali mengi. Kwani hii ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kazi yao ni hizi, ni haya mambo haya tu ya talaka peke yake?
Ofisi inafanya mambo mengi tu. Kwa mfano, kuna watu wanakuja pale na migogoro ya miamala ya pesa. Na umeuliza swali zuri sana Sheikh Hamis.
Okay.
Watu wanafikiri labda fatwa inachukuliwa kwenye mambo ya ndoa tu.
Okay.
Ni kweli, kwa sababu ndio yamekithiri sana, lakini mimi nitakupa mfano wa jambo ambalo katika jamii hakuna mtu ambaye anaweza akakataa kwamba linafanyika, na hakuna mtu ambaye amefikiria kwenda kuuliza wakataka kujua fatwa yake.
Imekithiri na likithirishalo mwisho hufuja. Subhanallah. Naam Sheikh Ali.
Kuna kitu kinaitwa rehani.
Kuweka bondi.
Rehani na rehani, Sheikh Hamisi, kunakuwa kuna mwekaji rehani na anayewekewa rehani na kinachowekwa rehani.
Naam. Anawekewa rehani. Naam.
Na katika sheria rehani inavyotambulika ni kwamba mtu kile kitu anachokiweka kwa ajili ya kuchukua mkopo, sawa, kinakuwa kina thamani kubwa kuliko ule mkopo.
Kuliko ule mkopo
Mtu anaweza kaja akakwambia, Sheikh Hamisi bana, nikopeshe 10,000, lakini kuhakikisha kwamba nitakurejeshea baada ya siku mbili na kuwekea hii simu yangu.
10,000.
Sasa simu ina thamani ya 200,000,
Sijakaweka kibiriti.
sawa, lakini mimi nachukua kwako 10,000.
10,000.
Hii ndio inaitwa rehani. Sasa swali la kujiuliza, wewe mtazamaji utaniambia mwenyewe kama hichi ninachokisema ni kweli au si kweli. Ni watu wangapi sasa hivi washadhulumiwa kwa mali za rehani? Nani anayejua hukumu za rehani?
Mwalimu Ali, swali hilo inshallah kama tulivyosema watazamaji wameulizwa, tuachie inshallah kwenye comment, inshallah watadadavua pale. Mimi nakuja tena Sheikh Ali. Umesema kazi za ofisi ya Mufti si kutatua tu migogoro na fatwa za talaka. Hebu na hizi nyingine tuziseme, tuzisikie.
Pale
Hasa katika idara ambayo kwamba wewe ndio ulipo ya fatwa na utatuzi wa migogoro.
kuna masuala ya miamala ya pesa, mashirikiano, kuna ushirika, kuna tulivyozoea kwenye mabenki, kuna mudharaba, kuna musharaka, kuna murabaha.
Mimala ya pesa hiyo. Mudharaba, murabaha.
Haya yote yanapaswa kujulikana fatwa zake, uhalali wake na uharamu wake.
Fatwa zake.
Sasa hivi katika mabenki wanaweka watu wa sheria. Kila benki inajinasibisha na Uislamu inaweka mtu wa sheria.
Sasa hii Sheikh Ali unamaanisha mie jambo langu lolote lile la kidini la fatwa, manake naweza kulipeleka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Bila shaka, bila shaka, si lazima talaka.
Sio lazima talaka, ndoa,
Hata masuala ya misikiti, kuna idara maalum ya misikiti na madrasa.
mpaka misikiti na madrasa.
Misikiti na madrasa, naam.
Si kamati ya msikiti ipo?
Sasa hivi watu mpaka wakitaka kufungua akaunti za misikiti wanarejeshwa ofisi ya mufti.
Kwa maana ofisi ya Mufti ndo msimamizi mkuu wa misikiti.
Masuala ya Kiislamu, ukishakuwa jambo unalinasibisha na Uislamu, basi hilo jambo kiujumla wake litakuwa linaihusu ofisi ya mufti.
Labda liwe maalumu, mirathi litapelekwa wakfu, sawa, ni swala la kimahakama. Lakini ukizitoa hizi taasisi mbili kiujumla, ili jambo likiwa halijui lipelekwe wapi, basi linapelekwa ofisi ya Mufti, sababu yeye ndo msimamizi mkuu wa masuala ya Kiislamu Zanzibar.
Okay. Asante sana Mwalimu Ali. Maanake niseme nisiende mbele, nenda mbele sana, lakini narudi tena nyuma kwenye swala letu lile talaka na taratibu zake. Huyu mwanamke ndo kashaachwa, aje ofisi ya mufti kwa ajili kama ulivyosema apate tarjisi yake ya talaka, ile talaka kubwa. Kwani hii talaka kubwa ina faida gani? Na kama kuachwa ndo kashaachwa huyu, faida yake nini?
Swali unalouliza zuri sana, tushalizungumza nyuma, lakini kwa kuwa umeniuliza nitakujibu.
Naam. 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 Naam.
Kuna wanawake leo wana wakimbia waume zao, wanaenda kufanya kazi ughaibuni, tunaita wanaenda nje ya nchi, wanaenda Omani, wengine wanaenda Dubai, wengine wanaenda wanakokwenda, wanajijua wenyewe.
Nje ya nchi.
Akienda kutafuta pasipoti anaulizwa, we umeolewa? Niliolewa kisha achwa. Kwa hiyo migration watamwambia hebu tuletee uthibitisho kwamba wewe umeachika.
Umeachwa hapo kichakani, ofisi ya mufti itakuwa hapo.
Sawa eh? Sasa uthibitisho wa kuachika ni nini? Ni karatasi ile ya talaka.
Umuhimu wake.
Ulinitajia jina, inaitwa talaka kubwa.
Talaka kubwa hiyo. Ndo navyoita.
Atakujia pa nataka talaka kubwa. Wewe utajiuliza, umeachwa lini? Mimi nimeachwa muda mrefu. Hiyo muda mrefu maana yake ni kwamba umfanyie haraka apate karatasi. Ukija ukifuatilia, kumbe anataka kukimbia. Na ishatokezea ofisini pale, tushawahi kufanya mawasiliano na wahusika wa migration. Mwanamume alikuja pale akasikitika, mwanamke alizuiwa airport, tayari anataka kusafiri, talaka kubwa, anataka kuondoka.
Na talaka kubwa analo.
Kwa hiyo ibidi tuzuie.
Sasa Mwalimu Ali, nini ushauri wako na nasaha zako kwa wale wanawake ambao kwamba imethibiti wameachwa na wapo majumbani kwa muda mrefu?
Nasaha zangu ni kwamba ni muhimu kufuatilia wakapata talaka zao, kwa sababu sasa hivi hawa wasimamizi wa ndoa wamewekewa utaratibu ya kwamba wasimwozeshe mwanamke mjane mpaka wapate uthibitisho wa ile talaka.
Okay.
Kwa swali lako la mwanzo, kwa ina umuhimu gani? Umuhimu mwingine ni huu
Okay.
kwamba hawezi kuolewa kama hana ile talaka kubwa, ajulikane kama yeye ni mjane,
Sijaja na karatasi yake aliyoandikiwa.
itizamwe ile ameachwa lini, eda yake imemalizika au haijamalizika, wajithibitishe maana yake kwa kupitia maandishi. Isitoshe kuna udanganyifu pia, yani ofisini tushakamata talaka hiyo, talaka hiyo hajulikani aloandika, kapewa mwanamke na mumewe.
Upi?
Talaka anaambiwa ya kujivua, yani kama kajivua yeye mwenyewe mwanamke hajijui kajivua vipi, kapewa tu talaka, haijui hata maana yake. Tumekuja pale imeandikwa khului, ina muhuri kadhi wa ndoa imeandikwa, kadhi wa ndoa nani hajulikani, yuko wapi, namba ya simu hamna, hamna utambulisho wote. Kwa moja katika hikma zake ni kuzuia udanganyifu,
Udanganyifu.
kuzuia kuolewa wake za watu, kuzuia wanawake kutokuheshimu eda zao, pia kuwazuia wanaume kudhulumu.
Okay. Kwa hiyo unakusudia Sheikh Ali, ikiwa huyu bibi au huyu dada au huyu ndugu yetu au dada yetu ikiwa hana tarjisi ilo inayoitwa talaka kubwa, maanake ndoa haipiti na kesho anaolewa hivyo huyo.
Hawezi kuolewa na kilichopo ni kwamba huyo shekhe ambaye ataisimamia hiyo ndoa akaiozesha, basi awe na maelezo ya kuja kuyatoa. Nafikiri tunafahamu kwamba hili swala awali la mwanamke ambaye kashaachwa, awali lilikuwa lipo mahakama ya kadhi,
Okay.
alikuwa anashughulika mwenyewe kadhi, na hasa kadhi mkuu. Lakini mahakama ilikaa ikalitizama lile jambo kwa kina, wakaona mbona hili jambo halijakalia kimahakama, kwa sababu mahakama kazi yake ni kutoa hukumu, na huyu mwanamke kashaachika, hukumu ishapita. Sasa sisi tunafanya kitu gani? Kwa hiyo hili jambo kiujumla wake ni vyema tulirejeshe sehemu husika, kwa sababu ile talaka ni utambulisho, na kuna ofisi maalum inahusika na masuala ya vitambulisho.
Kwenye taasisi.
Kwa hiyo mahakama ikalirejesha katika ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kwamba hili swala mahakamani tushalikamata kwa muda mrefu, lakini tulipolitizama tumeona kwamba Halituhusu.
Mm.
Kwa hiyo tunalirejesha hapa. Yale mabuku yanatoka kule kwa wakala wa usajili.
Mm.
Kwa wakala wa usajili wakaona bado hili jambo limekalia kisheria sheria, tulipeleke wapi?
Mm. Mm.
Ikatafuta ofisi ya mufti.
Mashaallah.
Kwa ili mwanamke ijulikane kwamba ameachika, manake lazima ofisi ifanye nini?
Mm.
Ituthibitishie, sababu haya ni mambo ya kisheria, mambo ya dini yanayohitaji utaratibu wa kidini.
Ithibitishe. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunamnasihi mwanamke, bali na hata mwanamume akija pale, yeye ni mtu anataka huduma, na sisi kazi yetu ni kumpa huduma.
Mm.
Tunamuomba atoe mashirikiano.
Mm.
Hilo tu.
Mm.
Akiambiwa lete kitu fulani asione tabu, lete kitu fulani asione tabu, kwa sababu ndani yake kuna dhulma zinafanyika, na sisi ni wajibu wetu kuzuia zile dhulma zisijitokeze.
Mm. Mm. Mwalimu Ali, sijui itakuwa swali la uchokozi au si swali sijajua vipi, lakini bila shaka itakuwa ni msaada vile vile nimewasaidia watizamaji wetu wa Al Fatah TV online. Na madamu kipindi chetu ni kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tayari ishatoka fatwa ofisini kuwa huyu mtu ameachika talaka tatu. Swali, tunaweza kufuta talaka tatu? Mume anaweza kuja tena ofisini akaomba, naomba radhi jamani, ifuteni hiyo moja zibakishe mbili.
Mimi kwa uzoefu wangu mdogo sijawahi kuona mufti akarudisha fatwa,
Mm.
labda ibainike wazi wazi kwamba hii imekosewa.
Mm.
Manake masala sio kumridhisha mtu, ni kufanya kama nilivyosema, ni ikhbaru an hukmillah.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo pale unamsemea Mungu, jambo lako hili Mungu anataka ufanye hivi.
Naam. Mm.
Sasa ukijibaini umekosea, sawa, utasema nimekosea kweli, nimemkosea Mwenyezi Mungu, utarudi.
Mm. Mm.
Lakini kama ni sahihi, badilisho kitu gani?
Mimi kusudio langu manake huyu hawa talaka wawili washatolewa fatwa ya kuwa talaka ni tatu, kisha baadaye wakarudi kuiomba ofisi, tunaomba hizi talaka tatu, tunaomba tumekubaliana wenyewe tuzifanye mbili badala ya tatu.
Hapa badilisho wala hawasikilizwi wao.
La ilaha illallah. Mwalimu Ali, inshallah tuendelee wapenzi watizamaji na wafuatiliaji wetu wa Al Fatah TV online. Huyu ni afisa wa fatwa na utatuzi wa migogoro Sheikh Ali bin Abdurrahman, anatudadavulia mambo shoti, tunaona raha hapa, na mimi muulizaji shoti napata ilmu na nafaidika faida iliyokuwa kubwa. Mwalimu Ali, katika vipindi ulivyozungumza uliwahi kutaja katika yule mwanamke ambaye kwamba anatakiwa afanyiwe uthibitisho wa talaka aje na cheti cha ndoa. Swali ambalo nataka kuuliza, hawa watu wameoana muda mrefu toka pengine mwaka 1950, 70, 80, 2002, 2000 na ngapi, almuhimu muda mrefu, na hakuweza kupata cheti cha ndoa na wameishi katika maisha ya ndoa muda mrefu. Swali, waende wapi? Waende taasisi gani kwa ajili ya kupatiwa certificate ya ndoa na hawana certificate ya ndoa? Je, waende mahakama ya kadhi au waende ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar? Na kipi kinahitajika watakapoenda, sawa kwa kadhi au mahakama au ofisi ya mufti?
Kiujumla hawa wanatakiwa kuja ofisi ya mufti. Bila shaka unawazungumzia watu ambao wapo ndani ya ndoa, lakini mimi Sheikh Hamisi nitatoa faida zaidi ya hiyo, kwamba kile cheti cha ndoa wao wanaweza kujihisi sisi tupo kwenye ndoa hatuna shida nacho, lakini inajitokeza kwamba hata mtoto wao akimzaa wanaambiwa leteni cheti chenu cha ndoa ili ijulikane kama yule mtoto kweli ni wa ndoa au wa nje ya ndoa.
Wapo ndani ya ndoa, wameoana, lakini hawana tarajisi ya ndoa. Mashaallah. Cheti cha ndoa ya ndoa.
Haya mambo yanakuwa yanafanywa mapema.
Mm.
Sasa mtu anapokuwa hana kile, maana hiyo huduma ataikosa. Na si hilo tu, kuna wengine watoto wanataka kuandikisha skuli,
Mm.
anataka kumtengezea mtoto wake cheti cha kuzaliwa, anaambiwa lete cheti cha ndoa, anakwama.
Mm. Cha ndoa.
Sawa, kwa hiyo utakuta anahitajia cheti cha ndoa ili atatue matatizo yake ya lazima.
Yake.
Sasa huyu anatakiwa kuja ofisi ya mufti, na kuna hali tofauti ambazo tutahitaji kuzifafanua ili afahamu mtazamaji wetu. Jambo la kwanza, kama yule shekhe ambaye aliwahi kuisimamia ile ndoa yupo, hawa wasimamizi wa ndoa ni watu wamepewa dhamana na wanaaminiwa.
Mm.
Kwa hiyo atakapokuja yule ofisini akaja akathibitisha kwamba mimi ndo nilisimamia hii ndoa na ilifungwa kisheria ya Kiislamu, walikuwepo mashahidi, alikuwepo walii ambaye labda ni baba yake, yoyote atakayekuwa, Ilifungwa kwa taratibu, na mimi nilirekodi labda kwenye kikaratasi changu hichi hapa, sikuwa tuna ile karatasi rasmi, sawa eh?
Naam. Naam. Mm.
Basi atachukuliwa maelezo yake na ataaminiwa, watahitajika watu kuonekana, mfano mume na mke, sawa eh? Na walii na mashahidi kama watakuwepo wa ile ndoa.
Bado Sheikh Ali, kwa faida ya mtizamaji wetu hizi, hebu tufahamishe tena manake, ili wapate cheti cha ndoa. Umemtaja hapo Sheikh aliozesha, wali, mashuhuda, wote hawa wapatikane.
Kwa ufupi, akija shekhe ambaye amesimamia ndoa akaja akathibitisha yeye kwa vielelezo, basi atakuwa katosha na wanaweza
Amesimamia ndoa. Na vielelezo vyake vya kuja, vielelezo vyake vya kuja navyo ni
akapewa cheti cha ndoa. Atoe uthibitisho tu kwamba wengine wanakuwa na rekodi kwenye karatasi wale, lakini aghlabu hizo kesi ambazo unanitajia wewe huwa wale mashekhe utambua washakufa za muda mrefu.
Mahali kipindi ni kitamu sana na ni kizuri sana na faida nyingi sana. Nadhani unataka ujue kinachoendelea katika hili swali, lakini wiki ijayo inshallah, wiki ijayo Sheikh Ali atatuanzia tena hapa hapa tulipokwamia. Ni kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, mwendeshaji wako ni Sheikh Hamis bin Shaaban. Tuonane Ijumaa ijayo inshallah.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.